Hongera kwa matokeo, sijui pole kwa matokeo. Ni hongera ni pole?
Kwamba
Ni hongera ni pole?
Kwangu mimi siwezi kujipa hongera, nampa hongera refari wa mchezo wa leo. Ndio nampa hongera.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye kama yeye kaiumiza Simba wazi. Toka filimbi ya kwanza mpira unaanza, kaiumiza Simba Sports Club. Ni refa ambaye alionekana yeye leo hii yuko timu fulani, kaamua kuwa timu fulani. Tumpongeze yeye, tusimpongeze sisi, si kwamba Simba au nini. Hata Azam wenyewe walikuwa wana uwezo wa kutoa draw na Simba. Ni wazi Ramadhani Kayoko leo alikuwa na maelekezo maalum kwa ajili ya kuiumiza Simba Sports Club na tumeyaona uwanjani.
Sawa, kwa namna ambavyo Simba anacheza, walicheza vizuri au walicheza vibaya?
Simba wamecheza vizuri kwa aina ya uwanja uliopo. Simba Sports wamecheza vizuri. Sema kama narudia kauli yangu ya mwanzo, Simba alikuwa anatolewa mchezoni na refa. Yaani refa alikuwa na kazi ya ziada kuwatoa mchezoni Simba, na Azam FC wakawa wanatumia yale mapungufu ya refa kuiumiza Simba na wao kupoteza muda. Ndio unaona wamelala sana, kipa wao kalala sana, hajaguswa mchezaji analala, unaelewa sijui. Mpira huko hivyo. Lakini all in all tumepata pointi moja. Matokeo ya mpira wa miguu na matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Riziki kama ilikuwa kwao wangechukua leo, lakini hata riziki ya pointi moja wameilazimisha Azam FC. Mimi nimpongeze refari. Pongezi za leo ziende kwa refari. Nataka niwaambie kwamba serikali wanaipa kazi kubwa sana. Mimi sidhani kama leo hii wana Simba Sports Club waliopo Mwanza wanaweza wakamchukulia kwa umakini refari. Wanaweza wakafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo marefa wawe makini, kwa sababu hizi timu zinapendwa na watu. Unapofanya kitu kwa ajili ya kuiumiza Simba Sports Club wakati mpinzani wake anashinda game by game, kaa ukijua wazi wale jamani binadamu na wenyewe. Kafanya muda mrefu sana Ramadhani Kayoko vitendo vya kuitoa Simba mchezoni. Kuna rafu ambazo walikuwa wanacheza Azam, unaelewa vizuri, atoi foul zaidi ya rafu mbili tatu ambazo Simba akitokea wamezicheza anatoa kadi, anatoa na foul, unaelewa sijui. Alafu mpaka ikapigwe foul inatumika dakika 4-5. Sio mpira huo.
Tukiachana makando kando ya maamuzi uliyozungumza, pengine kwa namna ambavyo timu yako inacheza, tuko kwenye mbio za ubingwa tunavyozungumza. Ligi ndio imesharejea. Ubingwa unaona kwa asilimia ngapi?
Ligi bado sana hii. Simba Sports Club ipo kwenye mbio za kuchukua ubingwa, ligi bado. Siwezi kumtoa Simba Sports Club kwenye mbio za ubingwa kwa mechi hii ambayo mechi unaiona kabisa mechi ya maelekezo. Simba wanacheza vizuri na game by game. Azam ana muda mrefu amekaa chezi, ana muda kajiandaa muda mrefu sana, hadi amekaa nyumbani tu. Simba mpaka kufikia hapo kaanzia Kigoma. Ndani ya siku 9 Simba kacheza, ndani ya siku 8 Simba kacheza mechi 3. Uongo ndugu yangu? Kwa hiyo wachezaji wanacheza kwa tempa kwa ajili ya kuhifadhi energy. Simba Sports Club baada ya siku 2 tena anacheza na Geita. Baada ya hapo Simba anasafiri. Baada ya hapo Simba anasafiri kutoka Mwanza anakuja kucheza Shinyanga na JKT. Akitoka Simba Sports kucheza na JKT anapanda ndege anaenda kucheza na ASEC Mimosas Ivory Coast. Sio, unaelewa ndugu yangu? Kwa hiyo Simba kwa wale wanavyocheza mimi nafurahika. Competition inaonekana kwenye timu, mambo yanayofanyika, mwalimu anayofanya. Sisi tunashukuru Mungu. All in all, pongeza pia Ramadhani Kayoko.
Sawa, nikikupa nafasi labda pengine upate nafasi ya kuzungumza na Benchika kwa namna ratiba ilivyo. Utamshauri kitu gani ili Simba endelee kupata matokeo ambayo inaendelea kuyapata kwenye hizi mechi tatu?
Mimi binafsi yangu mwalimu anachokifanya naridhika nacho sana. Anampa kila mchezaji nafasi. Game kiukweli ukiangalia timu imebanana sana. Mwalimu anachokifanya kila mwana Simba atarajia kukifanya. Umeelewa vizuri sijui. Anaangalia mapungufu ya timu. Umeona leo hii Hussein Kazi katolewa mapema. Umeona leo hii Israel Mwenda katolewa mapema. Umeelewa vizuri. Ni kutokana na aina ya uwanja ulivyokuwepo. Uwanja ulikuwa kama unateleza teleza. Unaona kama Hussein Kazi kuna mistake kama mbili kazifanya ambazo ilikuwa inapelekea Simba huenda angefungwa goli la pili au la tatu. Umeelewa sijui. Lakini mwalimu kafanya sabu ambazo zimekuja kuisaidia timu. Kafanya sabu ya kumtoa Fabrice Ngoma, kamuingiza Mzamiru Yassin. Tumeona matokeo ambayo yamekuja. Mzamiru alikuwa akipata mpira anapiga mipira mirefu katikati ya mabeki. Mipira mirefu ambayo kwa Simba wako vizuri, wana watu warefu, wana mtu kama Pao Malijobe kawasumbua sana. Umeona mwenyewe. Sizungumzie offside, nazungumzia penalty. Ile kama wewe mtu wa mpira unaweza kuikataa ile penalty? Huwezi kuikataa. Ni wazi refa na maelekezo kaamua leo hii kuiumiza Simba. Narudia tena, kuna mikoani kwa achilia mbali Dar es Salaam, kuna watu wengi wanapenda timu zao afu hawaelewi kuhusu mpira. Kuna watu wanapenda Simba, wanapenda Yanga, afu kuhusu mpira wao hawajui. Marefari wawe makini, watakuja kujikuta wanazigharimu familia zao. Kuna watu wengi wanapenda Simba na Yanga, ila mpira wenyewe watakachokiona uwanjani na kutuhumu na kukuhukumu moja kwa moja.
Bwana, tumalizie. Kwa namna ambavyo mtani wako anapata matokeo Yanga, na wewe unapata matokeo, haoni kuna pressure inakuja hapo ya ubingwa kwamba mwenzako anapata matokeo yaliyo bora, alafu na wewe kuna namna unaendelea kudondosha pointi kwa mujibu wa ratiba unayoizungumza kwamba wachezaji wanapata fatiki sana?
Kwangu mimi wao ndo wana pressure kwa aina mpira wanaocheza. Tizama game zao zote tatu walivyocheza the way ya kwanza Kagera wali draw na sio ku draw bila msaada wa marefa, ndo kama tunayozungumza leo. Ile mechi Yanga ambayo nasema mpinzani wangu mimi alikuwa kafungwa na Kagera. Nasema uongo au kweli? Wamenyimwa goli watoto wa Kagera, goli halali. Umeelewa vizuri? Wamekwenda wamecheza na nani pale kama sikusei na Dodoma Jiji. Ilibidi dakika za mwisho sana. Unaelewa vizuri? Dakika za mwisho kama ilivyokuwa jana, Simba angalia jinsi anavyocheza, kapata matokeo Kigoma, kaja katoka kapata matokeo wapi Tabora. Anacheza mpira amerelax Simba, hana pressure. Ukitizama Simba inavyocheza na wao wanavyocheza utapata jibu timu gani ina pressure. Unaelewa vizuri? Hata the way leo Simba alivyokuwa anacheza, Simba katanguliwa goli toka dakika ya 14, lakini the way alivyokuwa anacheza unaweza kusema Simba wao ndio wanaongoza goli. Uongo kweli? Unapata jibu kwamba Simba kimtazamo si ulikuwa unaona she kani Simba ulikuwa uioni imetanguliwa goli lakini inacheza taratibu, wanaanza mipango yao, wakiona kwamba mipira mirefu imegoma wanaanza pembeni, wanarudi katikati kwenye midfield.
Mtazamo
Unapata jibu gani na game ambazo umeziangalia wapinzani wetu? Unapata jibu wapinzani wetu wao unaona pressure kubwa, na ndio maana wanaingia mpaka kwenye meza za kishirikina, sometimes tena kutoa taulo, mchezaji katumwa kafanya warm up, anaingilia majukumu ambayo sio ya kwake. Umeelewa vizuri? Hiyo yote wao ndio wana pressure. She hii ligi bado tena sana, kwa sababu wao unawazungumzia wapinzani wangu mimi wana mechi nyingi za mikoani, bila kufanya maelekezo kama ya Ramadhani Kayoko leo watapata aibu.
bado. Bwana, mimi nataka kuwasaidia kitu kimoja. Mechi ya tatu inaelekea takriban mechi mbili. Simba mnasawazisha dakika za jioni kabisa dhidi ya Azam. Hivi Azam anawashinda wapi kwenye hizi mechi tatu mpaka mnapata nafasi ya kusawazisha kipindi cha mwisho?
Azam hana uwezo wa kuishinda Simba hata siku moja. Ndio maana kwenye takwimu zake toka kaumbwa ameifunga Simba mara 6. Simba imemfunga mara 14. Hii nadhani leo mara 14 13. Hii sare leo ya 12. Umeelewa vizuri? Kwa sisi kwenye takwimu tumemwacha mbali sana. Mara 10 hayo maswali ungewauliza watu wa Yanga, kwa sababu wao ndio wamemzidi Azam toka Azam kaumbwa na Yanga imeumbwa. Wamemzidi Azam kumfunga mara hiyo mara moja. Sijui unanielewa? Sasa kwenye 14 toa 6 zinabakia ngapi? Zinabaki 8.
Wana mahesabu watu wanamaliza.
Zinabaki 8. Azam nimemzidi mechi 8 kumfunga. Sisi tunaelewana hapo? Nimemzidi mechi 8 kumfunga.
Kwa hiyo hii ya leo iliyotokea na takriban mechi tatu nyuma huko ni
Alishakaa misimu 7 mpaka anakuja kunifunga mwaka jana goli la Prince Mpumelelo Dube. Sio unaelewa? Alikaa miaka 7 hajashinda. Na sio kwamba mpinzani wetu unayemzungumzia wewe Yanga alikuwa yupo, alikuwepo, ila alikuwa kila akiingia uwanjani anafungwa na Azam. Hawa Azam kwa sababu kama kuna kanegotiation kamefanyika hivi na wao si uwanja wao tuutaki.
Kwa hiyo siri ya kukimbia uwanja ni kwa sababu hawa jamaa wameingia makubaliano
Unaelewa? Wameingia makubaliano na ndugu zetu. Na maana uwanja wao si hatuutaki.
kabisa.
Sio kwa sababu kafu sasa hivi wameufungia kwa sababu hauna viti vya kukalia washabiki. Hata viti vingekuwepo. Bora hii pesa tukaipeleke Zanzibar kwa mama Kizimkazi.